Kitaifa. Sasa viongozi kutoka matabaka mbalimbali wakiwemo vijana wa Gen Z wameibua hisia mseto, baadhi yao wakidokeza kuwa mazungumzo hayo huenda yakaleta suluhisho, lakini vijana wa Gen Z wamesema hayo ni ahadi hewa kutoka kwa wanasiasa. Vijana hao sasa wanasisitiza kuwa wanachokitaka ni serikali iliyoko mamlakani kutekeleza wajibu wake, kama anavyoarifu mwandishi wetu Ruga Ival.
Vijana wa kizazi cha Gen Z wametangaza kuchoshwa na kauli za viongozi wa kisiasa wakongwe wanaopendekeza sera ambazo wanaziona kama zile za mwanamaji wa Kwale kufa maji mazoea. Kwa mfano, pendekezo la kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga la kuwa na mazungumzo ya kitaifa ili kuangazia maslahi ya wananchi limepokelewa kwa mashaka, baadhi yao wakidokeza kuwa mfumo huu hautozaa matunda yoyote faafu, kwani kwa miaka mingi kumekuwa na mazungumzo ya kitaifa ambayo hayakufua dafu.
If the government was keen to de-escalate this tension, then I think that where we are, there is no need for us to engage in this push and shove of this is enough, I will deal with, I will do. That is unhelpful.
Si mara ya kwanza mazungumzo ya kitaifa kama yale ya KNDR ya mwaka 2008, NADCO ya mwaka 2023, BBI iliyopendekezwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, pamoja na makubaliano ya pamoja tarehe 7 mwezi Machi mwaka huu kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga, yote hayakuleta utulivu wa kudumu.
A Gen Z today, on account of political orientation, is a quality of heart, a desire for a better country, a belief that there is nothing wrong with this country that cannot be cured by what is right with this country.
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanadokeza kuwa iwapo juhudi hizo hazikutatua malumbano makali ya kisiasa, basi pendekezo la mazungumzo mengine huenda yakawa na matokeo yale yale. Vijana wa Gen Z wanasema huu ni kama wimbo waliozoea kusikia. Lao ni ombi moja tu kwa Rais William Ruto awe makini na asikilize kilio chao. Hata hivyo, kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amesema kuwa kuna mpango maalum wa kufanikisha mazungumzo hayo ili kuleta suluhu ya kweli.
The older generations need to do less talking, yes, and more listening.
Yamkini matokeo ya maandamano ya hivi karibuni yamewacha vijana wa Gen Z na makovu ya uchungu, wakidai kuwa hali hiyo haikuwa sehemu ya mpango wao. Wengi wao wanasikitikia vifo vilivyotokea. Mratibu wa jukwaa la vijana wa vyama mbalimbali Kidi Mwaga anasema kuna haja ya kutafuta njia mbadala ya kutuliza joto la kisiasa nchini Kenya. Taifa la Kenya limekuwa likikumbwa na misukosuko ya kisiasa mara kwa mara, na hatimaye viongozi hupendekeza mazungumzo ya kitaifa pamoja na orodha ya makubaliano yanayolenga kurejesha udhabiti. Lakini sasa Wakenya wengi hawana imani tena na mazungumzo haya. Ruga Ival, TV47.